Halmashauri Kuu Ya Chama Cha Mapinduzi CCM Mkoa Wa Kusini Unguja kwa kauli moja imemfukuza wanachama wa kada na mwanachama mkongwe wa chama hicho Ali Abeid Karume Kutokana na mwenendo wake wa kukiuka maelekezo na maadili na miongozo na nidhamu iliyoainishwa katika katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la mwaka 2022. Akizungumza mara baada ya kutolewa maazimio ya kikao hicho, katibu wa siasa na uenezi wa CCM wa mkoa huo Ali Tamim Haji amesema maamuzi hayo yamefikiwa kwa mujibu wa katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la mwaka 2022 ibara ya 89 inayoelekeza kuangalia mienendo ya wanachama na uongozi wa CCM wa ngazi ya mkoa kichama na kulazimika kutoa taarifa kwa vikao vinavyohusika kwa ngazi za juu. Pia ibara ndogo ya 14 kifungu kidogo cha 14 kinaelekeza kumwachisha au kumfukuza uwanachama mwanachama yoyote endapo atakwenda kinyume na tabia na mwenendo wake vinavyomuondolea sifa ya uwanachama wake, na mwanachama anayeachishwa ama kufukuzwa wanachama anaweza kukata rufaa kwa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa. Katika maelekezo yake, katibu wa siasa na uenezi Ali Tamimu alifafanua kuwa baada ya kupewa nguvu kwa katiba ya CCM na kujiridhisha kwa kina juu ya madai ya kukiuka maelekezo ya kikatiba na kupitia mapendekezo yote yaliyopelekewa kutoka kwa ngazi za tawi, wadi, jimbo na wilaya ambazo ni ngazi za chini za mkoa huo, halmashauri kuu ya CCM wa mkoa huo imeridhia na kuridhika kwamba kutokana na kauli na vitendo vya mwanachama huyo Ali Abeid Amani Karume, wamekubaliana kumwachisha wanachama wa CCM na kumtaka arudishe kadi ya wanachama wa CCM ya kielektroniki namba C00 mkwaju 2809 mkwaju 993 mkwaju 1 ya tarehe 17 mwezi wa 3 2022. Mwanachama na mwanasiasa mkongwe aliyewahi kushika nyadhifa mbalimbali za chama na serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, zikiwemo mjumbe wa kamati ya siasa ya CCM wilaya, mkoa na mwakilishi wa kuteuliwa, waziri mstaafu wa mawasiliano, ujenzi na uchukuzi Zanzibar, waziri wa vijana na michezo Zanzibar, pamoja na kuwa balozi mstaafu wa Tanzania mwaka 2006. Katika maisha yake ya kisiasa na uongozi, balozi mstaafu Ali Abeid Karume alizaliwa Mei 24, 1950 na ni mtoto wa kwanza wa rais wa kwanza wa Zanzibar Mzee Abeid Amani Karume. Pia ni ndugu wa rais mstaafu wa awamu ya sita wa Zanzibar Mheshimiwa Amani Abeid Karume. Mwaka 2005 na mwaka 2010 alijitosa katika kugombea uteuzi wa chama chake ili apeperushe bendera ya CCM kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini bahati haikuwa ni yake. Kwa upande wa uzoefu wake, mwaka 1993 akawa mkurugenzi idara ya masuala ya Ulaya na Amerika katika Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa ya Tanzania hadi mwaka 1996 alipopelekwa Ubelgiji kuwa balozi wa Tanzania kwa nchi ya Ubelgiji, Uholanzi, Luxembourg na Umoja wa Ulaya. Mwaka 2022 akawa balozi wa Tanzania katika nchi za Ujerumani, Uswizi na Poland, sambamba na kuangazia mahusiano ya nchi za Austria, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Czech, Slovakia, Hungary, Romania na Bulgaria. Kuanzia mwaka 2006 Balozi Ali Karume aliteuliwa na Rais Jakaya Kikwete kuwa balozi wa Tanzania katika nchi za Italia, Ugiriki, Uturuki na Malta. Pia amekuwa balozi wa Tanzania nchini Cyprus na mkuu wa mabalozi wa Tanzania.